Tayari nimemaliza kuzungumza kila kitu. Sasa nahitaji msaada wako. Nitakulipa kiasi chochote cha pesa ili mradi tuweze kulifanikisha hili. Alafu naomba kila aliyehusika ukaweza kumwadhibu tena kwa adhabu kali itakayokupendeza wewe, na isipokuwa kifo tu. Na hata kama ni kuokota makopo jalalani itakuwa sawa, na hata kama ni kumpatia ugonjwa ambao hauna jina wala hauna tiba, nadhani itakuwa poa tu.
Shava, kwa nini unalazimisha kuonekana mwema wakati nilishakwambia hili jambo niachie mwenyewe? Maana mimi ndio ninayejua mwanzo na nitafika mwisho nikitaka. Nisikilize, naomba uondoke hapa haraka sana kabla sijakubadilisha kitoweo, na usije ukarudia siku yoyote kukanyaga hapa. Ondoka.
Nilikwambia sitakuwa na huruma na wewe mpaka pale utakapotekeleza agizo langu, lakini unajifanya mkaidi. Ndivyo utakavyofaidi adhabu, mtoto Idi.
Sasa mimi nimefanya nini jamani? Mimi nimefanya nini sasa? Nini nimefanya mimi jamani? Mbona hivyo? Mbona unapenda kunionea wewe?
Wewe sema. Kwani shida nini?
Tena wewe nyamaza kabisa. Nyamaza, funga bakuli lako. Kelele, kenge wa rangi rangi. Wewe si ndo sababu haya yote.
Nimekwambia Fei aondoke.
Lakini wewe dada Kisauti, wewe ndio uliosema kabisa kwamba Fei yuko upande wangu, hakuna mtu mwingine atakayekuwa upande wangu, na ukasema kwamba abaki. Mimi si ndio nimemwambia abaki sasa. Si ndio kabaki sasa. Kumbe wewe ulikuwa unatafuta tu namna mimi ya kunipiga vibao. Ulikuwa unatafuta namna ya kunipiga, ya kunikomesha. Haya sasa nikomoe tu.
Nimekwambia Fei aondoke haraka humu ndani, sitaki kumuona. Nimesema aondoke haraka.
Sawa sawa, naondoka. Njoo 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 kenge. Sasa naomba unisikilize. Nisikuone tena umerudi hapa. Yaani ukirudi hapa nitakuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nifungwe jela kwa kesi ya mauaji na sio ya bahati mbaya ya kukusudia. Kenge wa rangi rangi. Vaa viatu vyako. Vaa viatu vyako. Changamka wewe. Toka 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 toka.
Shavan, vipi? Mbona kama upo sawa?
Hivi kaka, Kwa nini unatumia nguvu nyingi sana kujisafisha? Na angali faida uchafu uliokusanya unaijua mwenyewe. Sikiliza kaka. Mimi sina maswali ya kujiuliza wakati majibu ninayo tayari. Ninachokuomba ni kitu kimoja tu, nahitaji unithibitishie. Ni lini umeanza hiyo kazi? Na ni kwa nini umechagua kuiteketeza familia yako mwenyewe?
Bado sijakuelewa. Yaani unamaanisha nini?
Linaweza likawa tusi, lakini utanisamehe. Kaka, hebu acha unafiki bwana. Umeamua kuwa mganga, ni sawa. Lakini kwa nini uiteketeze familia yako na useme kama umepotea?
Shaban. Yaani mimi ni mganga? Yaani mimi Kakoso nimeamua kuichukua familia yangu, mke wangu pamoja na mwanangu na kwenda kuiteketeza. Nisikilize. Kama ulitoka hapa kwa kisingizio cha kwenda kwa mganga, kumbe unaenda kuvuta bangi. Katika familia yetu hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuvuta bange, shisha wala mihadarati eneo yote. Acha mara moja.
Umeamua kunitafutia sababu sasa kutokuniambia ukweli. Sikiliza kaka. Nitatafuta mganga mwenye nguvu zaidi yako. Mimi sitokubali. Acha niwe adui yako. Na hii ni vita ya familia.
Wewe umekutwa na nini Shaban lakini? Eh? Yaani umekutwa na nini? Yaani mimi leo hii niwe mganga? Kwa maana yake muda wote ambao mimi nasumbuka kuhangaika kutafuta familia yangu, wewe hilo ulioni? Ah, kweli ukiona serikali imekataza kufanya kitu acha. Wewe utakuwa unajihusisha na mihadarati wewe. Shata shata shata.
Huyo. Wewe.
Mwenye akili anajua ni wakati gani wa kujifanya mjinga. Lakini mjinga hajui ni muda gani wa kutumia akili yake. Japo nilijua wewe una akili, lakini umeamua kujifanya mjinga tena wa kutengenezwa.
Sasa mbona kama unanitukana yani? Au si matusi kabisa? Kwa hiyo mimi nimekuwa mjinga, si ndio? Tena mjinga wa kutengenezwa.
Sengo, Ashakum sio matusi. Ila ninachokijua nimekwambia ukweli. Sasa sitaki kujua kama umeelewa au hujaelewa. Usitaki nitumie nguvu, maana wewe sio punda. Kama ulivyotumia nguvu kumuondosha Fei hapa nyumbani, basi nataka utumie nguvu hiyo hiyo kumrejesha hapa Fei haraka iwezekanavyo.
Ah. Nisikie dada Cheupe. Sawa. Yaani kama umekuja kwa ajili ya kuniua, basi niue. Mimi mwenyewe niko tayari na nishachoka, labda siku zangu zitakuwa zimefikia. Basi njoo niue, niko tayari. Ila kama kumfuata Fei, nenda mwenyewe kamfuate umrudishe. Kwa sababu wewe ndio umeniambia nimfukuze, sasa hivi tena unaniambia nikamfuate. Ah, nimechoka bwana, msione mimi mjinga bwana.
Usinilazimishe nitumie nguvu kuikumbusha akili yako namna gani ya kufanya kazi, kabla mwili wako haujasafirisha hisia za maumivu kwenye ubongo wako.
Ah, nimechoka kuendeshwa kama gari bovu, sitaki, siendi, nimechoka, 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 nimesema. Mbona mimi mnanionaje mimi jamani, mbona mnanisumbua jamani, jamani, mbona mnanipeleka peleka jamani nyie? Ah! Ah, sawa.
Nimekwambia kamfuate.
Naenda, naenda. Mimi si nimesema naenda. Naenda. Naenda.
Nimesema nenda.
Ah, naenda ndio, naenda ndio. Naenda mimi hapa.
Tayari kimeshawaka huko kiulaini kabisa. Yaani samaki amefuata ndoano isiyokuwa na chambo kwa mvuvi ambaye mwenye njaa kali ya kula samaki. Kwisha habari yake.
Mimi sitaki kujua chochote nini ambacho kimekutokea au nini kimekupata. Mimi Sengo namjua vizuri sana. Shahidi yangu ni bibie Nandi na Billnass. Na yeye ndio kivuruge mwenyewe Sengo ambaye amezungumzia kwenye ule wimbo.
Wewe unataka nini kwangu?
Bibie, hebu relax kwanza. Mimi nitaki nini kwako zaidi ya kukuonesha tu love bin huba, nikusaulishe maumivu uliyopitia. Eh? Yaani huu ndio ukweli nakwambia. Ukiwa na mimi hautojutia kamwe katika maisha yako. Yaani kwanza picha linaanza tu. Sisi tunalala popote na muda wowote. Maana godoro letu sisi tunatembea nalo kila wakati. Na kuhusu kwenye kula hapo, yaani inabidi sasa ndio uwe mvumilivu mama. Eh? Maana mimi kuna kamchongo kangu kwa fulani hivi na kasikilizia kakitiki tu hivyo, mambo mswano mama. Lakini kama njaa ukiona inazidi sana mama, usisite kuniambia. Kwa sababu tunaweza tukala hata mate na mambo yakaa shwari kabisa.
Kwani mbona kama sikuelewi?
Kipenzi, utaelewa tu. Yaani kikubwa zaidi ni utulize fuvu. Alafu ni follow mpenzi wako, nikuoneshe what meaning of love. Alafu yule mtoto Sengo ni mshamba tu. Hakuna chochote kile anachokijua zaidi ya mitishamba, na yule ni mchawi. Eh? Yule anatumia sana vizizi vizizi hivi. Hebu njoo kwangu bwana kwenye kasi la mapenzi, nikuonyeshe huba. Mtoto anatakiwa ajaliwe vipi? Eh? Mama, mimi ndio wananiita Mr. Malavdavu, Mr. Maupendo. Yaani hapa kama India tu mama, au sio? Mimi Sharkan, wewe ndio Kajol. Unaionaje? Kiulaini.
Shavan, kuna kitu ambacho unapaswa ufahamu na unapaswa ukumbuke kwamba mimi ni kaka yako, na kutokana na umri tulizonazo inakunyima haki ya wewe kuweza kuzungumza lolote juu yangu. Lakini hebu tufanye hayo yote tuyaweke chini na tuweze kuzungumza kifamilia, yani kirafiki kabisa. Hebu niambie, nini ambacho kiliendelea baada ya kufika kwa mganga?
Kaka, sentensi yako ingekaa sawa kama ungeniuliza nini kiliendelea baada ya mimi kuja kwako. Maana mganga mwenyewe ni wewe.
Yaani mimi ndo mganga mwenyewe. Sawa, tufanye tukubaliane kwamba mimi ni mganga. Nini kiliendelea baada ya wewe kufika kwangu? Hebu nielezee mwanzo mpaka mwisho.
Mimi nilifika pale nikijua ni yule mganga ambaye mimi nimemzoea. Taswira yake ilikuwa ni wewe kaka. Ni wewe kabisa. Na ulinionya ukanifukuza nisirudi tena.
Da, Shavan mdogo wangu, ngoja nikwambie kitu. Mimi naamini ulichokiona, lakini unapaswa kuamini kile ambacho nitachokisema. Huyo mtu ambaye uliomuona sio mimi. Shavan, sio kuniamini tu. Najua kwamba inaweza kawa ni ngumu sana kunielewa, ila kile ambacho ulichokiona unapaswa kujua kwamba sikuwa mimi, siwezi kuwa mimi na sio mimi. Mimi hapa navyoona kuna kitu kitakuwa kinaendelea, na yule dada ndio maana alivyokuja hapa alinionya na kuniambia kwamba haupasi kwenda kwa mganga.
Ehe, hapo kwa dada hapo. Pia kuna dada nimekutana naye wakati naenda kwa mganga. Simjui, lakini alinionya nisiende kwa mganga. Kwani yule dada ni nani?
Kwa maelezo yake alidai kwamba ni rafiki yake Zita, lakini kwa jinsi ninavyoona kuna kitu kinaendelea ambacho mimi nisichokijua. Na shida ni kwamba yule dada kuna jambo ambalo alilonishauri ambalo kwangu mimi niliona kama ni ushirikina na nilimkatalia.
Mimi na wazo kaka. Mimi naamini wanaweza kutusaidia.
Cha kufanya, mimi naomba unielekeze anapokaa. Mimi nitadili naye.
Sawa. Yule dada kiufupi, kwanza mimi sijui hata sehemu anayokaa. Na kwa jinsi nilivyomuona sijawahi kumuona sehemu yoyote. Ila mara kadhaa huwa anakuja hapa. Kwa hiyo atakapokuja nitakukutanisha naye. Lakini nilikuwa naomba nikushauri kitu. Yaani kama ungekuwa una uweza, hilo jambo ungeachana nalo kabisa.
Wewe usijali. Ili swala naomba uniachie mimi.
Asengo. Sikia. Hii sitokubali. Maanake hii sio kunipokonya tu, bali hii ni kunitapisha kabisa. Tonge ambalo liko kwenye kolomelo lilikuwa linaelekea tumboni. Eh? Yaani hapa hauondoki. Yaani labda uondoke wewe, hapa abaki Fei.
Kwa nini nibaki? Na nabaki na nani? Kwani imekuwaje mpaka nimekuwa na wewe?
Wa binti tulia. Yaani wewe ndio utulie kabisa yani. Kwanza kachumbari ni mboga tu ambayo isiyobagua chakula. Eh? Kwa hiyo kama wewe ukiamua kuipika hizo ni mbwembwe tu. Umeelewa sijui? Wakati inawezekana kabisa kuliwa ikiwa mbichi bila hata kupikwa. Kwa hiyo umemwona bwana yako amekuja ukamwambia mimi sasa kunisahau. Eh? Sikia. Hapa utake usitake utabaki.
Nisikilize Zumba. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kupigania mapenzi kama unavyodhani. Nipo hapa kwa ajili ya kutekeleza jukumu lilobeba hatima ya maisha yangu. Kwa hiyo kama kuna chochote kinaendelea kati yako wewe na Fei, sio wakati huu. I'm sorry.
Kwa hiyo sasa nyinyi wawili ndio mnajikuta kama Romeo na Juliet. Safi. I like it, nimeipenda mimi hiyo. Kwa sasa hivi acha niwaache mnyie mjione kuwa nyinyi ndiye washindi, mmeshinda. Lakini huu mchezo ndio kwanza unaanza. Sasa mmejichanganya. Nitawasha moto ambao mtashindwa kuuzima na mtamaliza mpaka maji. Mbwa nyinyi, mtakufa na kiu. Alafu ndio mtajua kama mimi ni nani. Shanaribia siku kabisa.
Unanikumbuka?
Naweza kukukumbusha hata kama ukijisahau mwenyewe. Sheven, sina muda mwingi wa kukuelezea kwa sababu na jambo muhimu natakiwa kulifanya kwa haraka.
Hata mimi pia sina muda zaidi yako. Ila cha muhimu na cha msingi tumekutana hapa. Kaka amenieleza taarifa zako. Hivyo kuna jambo nataka uniambie.
Muamini sana kaka yako. Yule uliyomkuta pale sio yeye, bali yule uliyomwacha nyumbani na kumkuta, huyo ndiyo kaka yako. Jambo zuri ni wewe kuacha masuala ya kuamini kwa waganga. Polisi inaweza kuwa njia sahihi, ila haiwezi kuwafikisha kwenye jambo mnalolitaka. Zaidi kutumia muda wenu tu.
Sasa hapo inaonekana unajua vitu vingi sana kuhusiana na hili jambo. Na unajua ni njia ipi tunapaswa kupita ili tuweze kufanikiwa. Hem, niambie, ni njia ipi hiyo?
Swali zuri sana. Lakini jambo moja ambalo ni la muhimu ni kwamba unaposonga mbele, usiamini kwamba nyuma utokapo ni salama. Inatakiwa uwe makini. Ikiwezekana geuka nyuma ili uhakikishe usalama wako kabla hujaendelea na safari.
Fei, unajua
Mimi sio kwamba nafanya hivi kwa sababu sikupendi, ila kwa sasa naomba nitunze hisia zangu za wivu kwa kile nilichokiona kati ya wewe na Zumba. Naomba nikuulize swali na unijibu, usinifiche chochote. Hivi mna mahusiano gani kati ya wewe na kile kiumbe kinachonisumbua? Na nini mnataka kutoka kwangu?
Sengo.
Kimbia! Ondokeni haraka hapa.
Kuna nini? Kuna nini sasa? Subiri.
Subiri kwanza Melissa. Mimi nina jambo moja. Najua wewe tayari ushatangaza vita na uko tayari kupambana. Nia unayo, nguvu unayo, uwezo unao, lakini mimi naomba tusitumie nguvu kwanza.
Hapa umeingia kwenye chumba ambacho hakina mlango wala dirisha, na uzio wake ni wa mawe uliozungushiwa chuma, hivyo huwezi kutoka kivyovyote. Labda nikupe nafasi kama unaweza kubomoa. Ehe, unataka tutumie nini kama sio nguvu?
Mimi nataka tutumie akili.
Sema utakavyo, mimi nitafanya. Na nataka nikuonyeshe kuwa mimi ni bora kuliko wewe, na kwenye kila njia huwa sizuliki kila ninapoianza safari.
Safi sana. Mimi nataka kila mmoja atumie uwezo wake kwa kumshawishi Sengo, Zumba, Kakoso na mwanadamu yeyote aliyokuwepo katika huu mchezo kufuata vile utakavyo wewe ama nitakavyo mimi. Kama wote watafuata vile utakavyo wewe, basi ushindi utakuwa kwako. Lakini kama wakifuata vile nitakavyo mimi, basi ushindi utakuwa upande wangu, kuliko kuwaumiza au kuumizana sisi wenyewe. Hilo unalionaje?
Sio lazima, ila nitafanya kwa ajili yako, ili nikuonyeshe kile unachotaka kukiona. Usichokijua huna bahati dada.
Sawa, uwe na bahati njema.